Haleluya.
Hallelujah.
Enyi waume, pendeni wake zenu na kumpa mke heshima.
Ye husbands, love your wives and respect your wife.
Ni chombo kidhaifu, ndipo mtakuwa warithi wa uzima na maombi yenu hayatazuiliwa.
She is a weak vessel. That's when you're going to be inheritance of good, and your prayers will not be hindered.
Leo umempa heshima, kesho wewe ni mke gani?
Today you are respecting her.
Huna maana, hujakaa, hakuna kitu kitafanyika.
Tomorrow you say, which kind of wife are you? You have not abide. There is nothing that will be done.
Haleluya.
Hallelujah.
Utakuwa na plus plus nyingi kwa makompyuta yako na plus nyingi, hata waona nitapata pesa ndizo hizi, hata waona hapa nitafaulu.
You are going to have so many calculations in your computer, and so many calculations, and you see you get money, and you'll see you'll prosper, and it will not happen.
Mipango hiyo haitafaulu hiyo. Maana mara umependa, mara umekaa kwa la Mungu kuheshimu, mara umesimama umejaa uchungu.
Because sometimes you love, sometimes you've come to the respect part, sometimes you have stood. You are now bitter.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini aliyekaa humo amejibiwaje?
But one who abides in there, and wherever they know, whatever they have been answered, whatever they have been told, whatever husband you are,
Amejibiwaje? Ameambiwaje? Wewe ni mume gani? Sasa hata kama ni mume gani, lakini mbona hatoki, yuko hapa?
even though he's what kind of a husband, they know that a woman is a weak.
Anajua mke ni mnyonge, hata hajaposema wewe ni mume gani, ni vile tu sijamtimizia haja zake.
Whenever she says, what kind of a husband are you? It's because I'm not giving her her desires.
Chuo kinasema yeye ni mnyonge dhaifu, niwe na akili kutimiza mahitaji yake.
And the Bible says that she's a weak vessel. Have the understanding to give her her needs.
Lakini wewe mume ujapojaa uchungu,
But when you're bitter as a husband and you stop eating,
hata ukose kula, yeye ndiye akose kula, lakini si wewe mwanaume.
it's for her to stop eating and not you.
Mwanaume ukasirike ndani ya nyumba, hata ukose kula, mke ndiye akose kula, wewe umbembeleze, maana yeye ni chombo kidhaifu.
As a man, you be angry in the house and you don't even eat. It's for the wife not to eat and for you to coerce her because she's a weak vessel.
Lakini mwanaume aziraye chakula, hata afanye kubembelezwa na mke, babake fulani ule, sitaki.
But a man who doesn't want to eat and coerce, why don't you eat, man?
Wewe ndiwe mwanamke.
Then you are now the woman.
Mwanamke. Wewe ndiwe mwanamke.
Then you're now the woman.
Hata wala blanketi ati mwache alale njaa.
You let him stay hungry.
Mwache alale na njaa.
Let him stay hungry.
Mwanamke huyu.
That's a woman, not a man.
Haleluya.
Hallelujah.
Mke ndiye wa kubembelezwa.
It's the woman to be coerced.
Lakini wewe mwanaume wasira chakula hata ufanye kuambiwa si ule wewe.
But you as a man, you stop eating, then you're now, let him stay hungry.
Mwache na njaa. Mwache.
Leave him alone.
Yeye ndiye anafaa kuvaa rinda.
He's the one who deserves to put on a dress.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nilikuwa nimeokoka na hilo, hata nikwazike namna gani,
I was saved from that. No matter how angry I am, I will not talk.
kuongea nitashindwa kabisa. Nitajaa kuimba imongovongo ngovo ya ajabu liko lango moja wazi, lango la mbinguni, na wote waingiao watapata uzima.
I will sing a lot that there's power and power. There is a way through, a door to heaven. And all those who come in will get wellness.
Bezi mara solo mara ridhimu, mimi mmoja.
Bass and sometimes soloing and everything, the same person.
Lakini chakula
But when the food is ready,
ikiiva, maharagwe nimeleta mwenyewe, na sukuma nimeleta mwenyewe, na pojo nimeleta mwenyewe, nilale njaa?
and I brought the beans myself, and the relish I bought it, and the grams I brought, for me to go hungry,
Nimekula tayari, nimefagia sahani.
I have already ate to my fullness.
Ngovo ngovo.
There is power,
Lakini kuongea hapo ni mwanamke.
but speaking to someone who has annoyed me,
Kuongea na mtu amenikwaza, hapo ndio ilikuwa nimeanguka mtihani.
that's where I had failed.
Lakini chakula nzire, maharagwe nimekopa mwenyewe, nitalipa.
But for me not to eat, the beans that have been indebted, I will pay for them.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mnachelewa baraka na mema, maana haya ya Mungu mnayofundishwa haya hamuna kukaa.
That's why you delay in greatness and blessings, because whatever you are taught of God, you don't tarry in them.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.